Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa limekutana na viongozi wa CHADEMA na kuwahoji kuhusu maandamano waliopanga kuyafanya Januari 24, 2024, na wamekubaliana kuwa watawapa majibu ya kimaandishi kesho Januari 23, 2024 kama maandamano yawepo au yasiwepo, na kusisitiza kuwa hadi kufikia sasa polisi hawajakubali wala kukataa uwepo wa maandamano hayo. Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa baada ya kuwaona katibu mkuu wa CHADEMA akitangaza kwa kutumia vyombo mbalimbali kwamba tarehe 24 lazima atafanya maandamano, swala hili tumelifuatilia kwa ukaribu na leo Januari 22, 2024 tulimuita katibu mkuu wa chama hicho, lakini akatuma ujumbe wa naibu katibu mkuu akiwa na wenzake, na tumefanya nao mahojiano mbalimbali kwa kina kulingana na swala walilotangaza. Mimi nikiwa na maofisa wa kamisheni mbalimbali, baada ya kuwasikiliza kwa kina na sisi kufuatilia kwa kina dhamira yao, na kwa sababu walituletea taarifa yao kimaandishi, sisi hatujakubali au kukataa maandamano yao. Majibu yao tumekubaliana kwamba tutawapa kimaandishi kesho Januari 23, 2024. Hatujawaambia maandamano yapo au hayapo kwa sababu walituandikia barua kwenye himaya zao, na sisi majibu watayapata kwenye himaya walizotuandikia barua hizo, ambapo utakuwa ndio mwongozo wa nini kinafanyika, huku tukizingatia masuala ya kiusalama na maslahi ya taifa kwa ujumla. Tumezingatia suala la amani na majibu yao watayapata kesho. Hicho ndicho kilichozungumzwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa jeshi la polisi ambao umetolewa baada ya CHADEMA kusema kwamba maandamano yapo na jeshi la polisi limekubali wao waandamane, lakini jeshi la polisi hilo hilo kutokea kanda maalum ya Dar es Salaam wao wanasema hatujakubali wala kukataa maandamano yao mpaka siku ya kesho ya tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024 ndipo watatoa majibu. Hii hapa ni VOT Updates. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.